Innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu, hakika wale ambao yaktumuna, wanaoficha ma anzala Allah, yale aliyoteremsha Allah, min alkitabi, katika vitabu. Kama tulivyopita nyuma kwamba Mayahudi na Manasara wamefanya jambo la kuficha sifa za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zilikuwemo ndani ya vitabu hivyo. Lengo lao ni kutokujulikana ama kufuatwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kwa sababu hili jambo tihani kweli kweli linafanyika mpaka na Waislamu. Kuna sababu nuzuli hapo tuisome ya hii aya kwa wale wenye kitabu kama hichi. Kuna sababu nuzuli nafikiri tumeiona. Anasema kala Ibn Abbasi, amesema Ibn Abbas, nazalat hadhihi alaya, ilishuka aya hii tunayoisoma sasa, innal ladhina yaktumuna ma anzala Allah. Sababu ya kushuka aya hii, imeshuka aya hii, nazal hadhihi alaya fi ruasai alyahudi, imeshuka kwa sababu ya viongozi wa Kiyahudi kama vile nani? Kaabi bin al-Ashrafi, mmoja akiitwa Kaabi bin al-Ashrafi katika viongozi wa Kiyahudi, wa Malik bin Saifi na Malik bin Saifi, wa Huyay bin Akhtabi na Huyay bin Akhtabi. Hawa ndiyo sababu ya kushuka aya kama hizi. Walifanyaje? Kanu, walikuwa hawa, yaakhudhuna min atba'ihim hadaya, wakichukua kutoka kwa atbai, kwa wafuasi wao, hadaya, zawadi mbalimbali. Walikuwa wakipokea mazawadi mbalimbali kutoka kwa wafuasi wao. Si unajua tena watu jamani walivyokuwa na imani na mashehe zao, au sio? We ukiwa shekhe, na hili ndio Waislamu pia limewakosti hili hili ambalo kwa Mayahudi walikuwa wao wanajulikana ndio viongozi wao, mashehe wa dini. Kwa hiyo watu kawaida shekhe humkubali wale wenye imani. Kwa hiyo na mizawadi mengi, masadaka mengi wanapokea kutoka kwa wafuasi wao, kiasi ambacho wanaishi kupitia hizo sadaka za watu na hizo hidaya za watu kutoka kwa wafuasi wao. Tupo jamani? Kwa hiyo falamma bu'itha Muhammad alayhi salam, sasa alipopelekwa Nabii Muhammad rehema na amani juu yake, manake sasa ina maana ule uongozi watakuwa vipi? Hawana tena, sikaja shekhe mwingine. Sasa sadaka zitakwenda kwao tena, hidaya zitakwenda kwao tena, kwa Muhammad sasa, si ndio? Katwambia usitutanie we Muhammad we, japo kama twakujua mtajua kweli huko kitabu chetu. Futa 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 futa. Sasa kila anayekuwa sema huyo muongo tu, si mtume, huyo si muumini, huyo si mtume, huyo muongo tu, huyo muongo tu, huyo muongo tu. Wanabakia bado wanakula nini? Mali za watu, wanaficha. Kwa sababu wakithibitisha la kwamba kweli huyu ndiye na katajwa kwenye vitabu, ina maana sasa watu watamuelekea yule, wamheshimu yule, ndio nabii, ndio nabii na kila kitu. Kwa hiyo alipotumwa Mtume Muhammad kuletwa, khafu, wakahofia inqita'i tilka almanafi'i, kwamba yatakatika manufaa yao wanayoyapata kutoka kwa wafuasi wao. Kwa hiyo nini? Fakatamu amra Muhammadi, wakaficha jambo la Muhammadi, wa amru sharai'ihi, na amri za sheria yake wakaficha. Ndiyo maana fanazalat, ikashuka aya innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitab, hakika wale ambao wenye kuficha ma anzala Allahu, yale aliyoteremsha Allah min alkitabi, katika kitabu, wayashtaruna bihi, na wakachagua wakauza haki hiyo, thamanan qalila, kwa kuchagua pato dogo la duniani hili. Ulaika, hao, ma yaakuluna fi butunihim, hawana wanachokula mabudumoni mwao, illa nara, ila wanakula moto.
Tena wala yukallimuhumullahu yawma alqiyama, wala hatawasemesha kwa upole Allah siku ya Kiyama. Sio kwamba hatawasemesha, eh? Allah lazima awasemeshe tu, kwa sababu yeye ana hukumu, si ndio? Na kwenye hukumu lazima usemeshwe, si mahakamani. Lakini la yukallimuhumullah, yani hatawasemesha kiupole, au akisemana sema nao kihasira tu basi. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wala yuzakihim, wala hatawatakasa. Wala hum adhabun alim, na watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Haya hatufanyi sisi. Hayo magomvi yaliyomo katika madrasa mbalimbali, katika misikiti mbalimbali, katika taasisi mbalimbali ni hii. Wewe ukishakuwa shekhe, mie ndio shekhe msikiti huu na darsisha, basi sitaki mwingine aje. Mkisikia kuna shekhe mwingine aje kwa darasa na yeye nakasirika, kwa sababu kuna uwezekano yeye pengine akawa akasomesha vizuri kuliko mie, pengine akawa yeye aeleweka zaidi kuliko mie. Maana kufundisha si shani, unaweza kufundisha kika hueleweki. Sasa walimu sisi tunakuwa na hizo husda hizo, anaogopa kwamba kwa kuwa niko peke yangu, kila mmoja Sheikh Khalfan, Sheikh Khalfan, au sio? Sasa akija na mwingine akawa pengine atanipita mie, itakuwa ile Sheikh Khalfani haipo, itakuwa ni shekhe huyo atakayekuwepo. Ile mathi ya watu ataichukua yeye. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna sadaka zikija kwangu zitakwenda kwake. Kama kulikuwa kuna utajo mzuri natajwa mie, sitatajwa tena, atatajwa fulani, au nitatajwa mie pamoja na yeye. Hili hatulitaki walimu. Kitanuka tu basi. Kinachotokea nini? Ni kuficha. Yaktumuna ma anzala Allah min alkitab. Utaanza kutafuta aibu zilizokuwa hazipo umpachike nazo mwenzio. Sema wawa ndio wale mashekhe wale aliyowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliwataja kwamba Mtume alisema khair zamani watakuja mashekhe watoto watoto, watakuwa wanaisoma Qur'ani haifiki hata hapa shingoni mwao. Kumbe maskini kweli mtoto, lakini hata siye huyo. Na kwa kuwa wewe ndiye unayejulikana pale, umezoeleka, watu wamekuamini, basi watakubali tu kwamba kumbe yule mkorofi, yule siye kweli, watapokea kutoka kwako. Hatuna ndio wanayo Mayahudi tu walikuwa. Mimi naona kama tumewapita wao sasa hivi, sisi tumewazidi wao. Ukiwa uko kwenye madrasa na ukienda siku mbili tatu tu utafukuzwa siku hiyo hiyo. Yaani we fundisha utakapofundisha mwezi, miezi miwili, hufiki mwaka, hufiki. Ukifika mwaka ushukuru, utaondoshwa kwa bulldozer. Wengine hawajui bulldozer, maneno ya kizamani. Greda, wengine hajui greda ni nini la kizungu, kile kijiko na choto hivi, ukaenda ukatupa pa kutupa. Sababu nini? Fitna za pale pale. Huyu unaona kama mtu fulani huyu, tena watakutafuta maksudi, ili kwanza mtu kashapata hofu kwamba huyu atatajwa kuliko mie, atakuja mpindua. Hizi ndio hofu, maana hatujiamini. Na humu misikitini mote mavurugu ni hayo, kwamba mtu anakuwepo anakuwa kwa kuwa hajiamini aogopa kupinduliwa, na ili akipinduliwa, kwa sababu kuna zile hadaya, tunafahamiana eh? Pale yeye ndio apata, japo hatimizi matumizi ya mwezi mzima hatumizi pale, lakini pengine angalau nusu mwezi apata. Nafahamika. Sasa anahisi, anaogopa kwamba huyu anaweza akanipindua, kwa sababu pengine atakuwa kanizidi kwa hili, kanizidi kwa hili, kanizidi kwa hili. Bali insanu ala nafsihi basira, kwa sababu mwanadamu mwenyewe ajijua, ajua nini analo, nini hana, ajua mapungufu yake, mimi kitu gani sina, na pengine aliyekuja keshamuona mie kile nilichokuwa sina yeye anacho. Kwa ina maana sasa anapata hofu, ni ujinga tu. Maana kuna hofu na ujinga, unakuwa huu ni ujinga tu.
Kwa sababu ingekuwa si ujinga wala si tatizo kwamba eti wewe huna kitu fulani, aliyekuja anacho, si tatizo. Inawezekana ikawa ni neema mpaka kwako kama utakuwa si mjinga. Kile ambacho mwenzako anacho wewe huna, basi unaweza ukakipata kupitia yeye kiulaini tu. Yaani ungechukulia kwamba Allah kaniletea, kuna kitu mimi nilikuwa sina na sijui nilikuwa nakipata wapi, Allah kaniletea mtu wa kujanipa. Si lazima we usome mbele za watu kama humu ili watu wote wajue kumbe mwalimu wetu naye hajui. We zungumza naye, na huyu kwa kuwa ni mwalimu atakuelewa, atakupangia muda wako peke yako, si utapata kama ndio wajisikia aibu. Lakini haiko hivyo. Iliyopo ni kwamba mtu anaanza kuanza kuweka fitina na ataanza kuchokonoa vijambo mpaka apate kitu cha kushikia. Na mara nyingi watu hupenya kwa maswali. Mara nyingi watu hupenya kwa nini? Kwa maswali. Sheikh Abu Ala Al-Maududi yeye katika tu harakati alijiwekea utaratibu, hajibi maswali katika darasa zake, kwa sababu hakulijua hilo. Yeye alijenga zaidi kuwafundisha watu harakati, akajiengea utaratibu, yeye hajibu maswali ya watu. Ukimuuliza swali akwambia ana lastu bimufti, mie si mufti, sijui kufuta maswali, nendeni kwa Sheikh Saleh Kabi kule. Na hajasema uongo. Mufti si anakuwa yupo mufti, maana ndio kesi zake hizo za kufutu maswala. Kwa nini anaondoa fitina? Anajua kwamba watu wanaanza kuharibu, kuleta magomvi kupitia humo. Keshaona mtu kwamba huyu simuwezi, huyu ampitamie, kwa hiyo watu watafaidika na huyu, lakini yeye anaona nitakosa vile ambavyo nilikuwa napata vitakwenda kwa huyu. Basi anaanza kutafuta sababu tu ya kupata nafasi. Kisomesha darasa utabiwa swali hili, shekhe, vipi maulidi yafaa? Mfano We unapasuka au sio? Weshajua kumbe kishapata hapo. Basi we ukisema tu hafai bwana bid'a, si ndio? Kitoka pale, yule ndio wale wanaosema kumswalia mtume nini haramu. Shehe hukai hapo hata kwa siku moja, utakuja kuondoshwa kwa kijiko. Wale ndio wanaosema kumswalia mtume haramu. Yani viswali tu, wewe utaona kwa wema tu unajibu kwamba watu wataka wajue. Sheikh vipi khitma? Khitma vipi Sheikh? Wewe unapasuka tu khitma haramu, fiki na hivi na hivi na hivi, si ndio? Unajua ndio wale. Wale ndio wale wanaosema kusoma Qur'ani haramu. Wale ndio wale wanaosema kusoma Qur'ani haramu, haifai kusoma Qur'ani, ndio mashaka wale. Wanasema haramu kusoma Qur'ani, kusoma dua haramu, kumwombea mtu dua haramu, ndio wale. Shekhe, wewe unafikiri yoyote aliyekwenda kuambiwa kwamba wewe wasema kusoma Qur'ani haramu akakupenda wewe, huyo naye chizi? Tuko pamoja? Maana saa nyingine tusiwaonee tu watu kukuchukia, eh? Ijapo unaona na makosa yao walitakiwa wapeleleze, lakini kawaida hawapelelezi kwa sababu kauli imetoka kwa mtu ambaye wao wamuamini. Wao hawajasoma, wana shekhe waliosoma ndio yeye. Basi akiwaambia wao wanakubali kwa sababu ni mtu kasoma, alimu anamjua. Wanakuchukia wao, ndio wataweza akakupiga kwa mikia ya taa. Utawachukia bure maskini waone. Lakini si kwamba hawana kosa, kwa sababu wana akili, walitakana wafanye nini? Wachunguze. Injaakum fasikum binabai fatabayanu an tusibu qauman bijahala. Kuna watu wangapi leo wanajuta? Fatusbihu ala ma faaltum nadimin. Sema kuja tuna na habari, tafutieni uhakika, musije kuwafanyia watu mabaya kwa ujinga, mukaja mkabakia kujuta. Watu tele wajuta kwa kufanya mambo kama hayo.
Pengine walikuwa na walimu wamepata wazuri tu, wanawafundisha mashallah. Watu waliopo kufundisha hawafundishi, hata kama wajua hawafundishi watu. Watu wanafundisha, lakini watu kwa hofu zao, hofu tu zinawajenga, wanatia fitina, mwalimu anafukuzwa. Wangapi wamefukuzwa madarasani, kwenye madarasa mbalimbali? Wangapi wamefukuzwa katika misikiti? Wanabakia watu hawasomi tena kwa fitina tu, apakie yeye peke yake. Tena hata kama aliyekuja hana haja ya kumpindua mtu, ye katosheka na kazi yake ya kufundisha basi, wala hana haja ya kamati ya msikiti, hana haja sijui ya imamu msaidizi, hana kote huko. Hofu inajenga watu, basi hata kama wayajua mema kwa yule watayaficha, watatangaza maovu ambayo hayapo kabisa. Lengo sadaka zije kwao, wapate kutafuna. Na utasikia kesi wanatafuna kwelikweli, wanatafuna kwelikweli, wanapeleka tu. Wewe unafikiri mtu ana channel kama hizo shekhe, atakaye kuja yote mbaya? Yule mufti yule aje hapo basi pia atamtia matope, asema hajasoma yule, hajui uzuri yule, yeye ndo hajua. Ni kwa sababu ana muradi wake wapatikana, aogopa kwa sababu watu watajua, lazima watajua tu kwamba huyu anajua zaidi kuliko mimi. Wakishajua kwamba huyu ajua zaidi kuliko mimi, ni kweli, si kwamba wewe watakuvunjia heshima, watakuvunjia, lakini huyu lazima atapata daraja zaidi. Hilo ndo lawatisha watu. Yaani leo sisi mtume hatumkubali sallallahu alaihi wasallam, hatumkubali. Tungekuwa tumkubali kusingepatikana hivyo, wallahi alazim. Maana kama ingawa tumkubali basi wala hakuna ugomvi kwenye misikiti wala kwenye madaris, kwa sababu Mtume salama anasema ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, kwa mfano awaongoze watu yule aliyekuwa mjuzi wao zaidi kukijua kitabu cha Allah, si ndio? Sasa tungeifuata kauli ya mtume hii, kuna magomvi? Hizi hofu zingekuja zingetoka wapi? Hizi hofu tulizonazo zingetoka wapi? Yaani ingekuwa wewe mtu kaja unamuhisi huyu mimi anishinda, wala husabidi ugomvi, unamkaribisha shekhe, wamvulia kofia, wamvalisha yeye, wambia shekhe, haya kaa wewe, mimi nakaa hapa nyuma yako. Tena ungejijengea heshima na heshima yako ingepanda zaidi. Lakini wangapi wanafanya hivyo? Na wanaofanya hivyo ndio wanapata heshima. Lakini mtu anaona yeye afanye vita na yule mtu. We mtu kwa elimu humuwezi, wafanya vita, fikiri utamshinda, labda aamue tu kuachia vita. Lakini kama atasema mimi nang'ang'ana vita, humshindi. Hata utumie government ikusaidie, haushindi. Utazidi kudhalilika tu, kwa sababu alhaqi ya'lu wala yu'la alayhi. Huo ndio utaratibu ulivyo. Haki inakuwa juu tu, haitokaliwa juu hata siku moja. Hata watu wakilazimisha kuifunika kuifunika kuifunika, waifunike, haifunikiki, itakuja juu tu. Utakuja kuta kuna siku hao waliokusaidia kumchota huyo, kumfukuza huyo, hao hao watakuja kugeuka baadaye. Maana kuna siku watagundua kwamba da, kumbe si tumefanya makosa sana. Unakuja kukuta wanakugeuka wenyewe, na kuna siku na wewe utachotwa na doza kwa hao hao wanaotafuta doza, wakuchotele mbali. Wakifika pahala wakishakuona kwamba ushakuwa so, vijana sema so, maanake inafika pahala inachosha. Kuna sehemu moja, kituo kimoja cha harakati Tanganyika kule, nilihadithiwa na mimi nilienda kuona hicho kitu. Walimu, kuna kituo walimu waishakuja zaidi ya 10. Kila anayetafutwa pale anakuja anafundisha, watu wanafurahi mashallah. Hafiki mwezi 6 kishaondoshwa. Na si kwamba anaondoshwa kwa sababu gani? Fitina tu, kwamba kishatua fitina, manake huyu atakuwa hivi, huyu ana nini ana nini, kaondoshwa. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wakafika kama 10. Mpaka watu wenyewe wakajiuliza, hivi jamani, kweli waliokuja wote 10 wote hawafai? Na wao wanahisi kwamba faida walikuwa wanapata nyingi sana.
Na wanafanya tathmini ya kwamba wale tulionao hatuendelei siku zote. Basi naam, siku hiyo anaondoshwa wa mwisho, aliyefuata akawa huyo shehe wao, naye akabidi achotwe na wenye na wale wafuasi wake wakamchota, naye hayupo tena, kachotwa kwa doza, naye kaondoshwa na hao hao wafuasi. Maana walifika pale wenyewe wakajua, huyu mkorofi bwana. Lakini sasa ndio naye wamemchota, lakini bado na harakati haipo. Maana sasa kuna mwalimu gani anakwenda? Na mwalimu hata akiambiwa shekhe, hebu unahitajika pale fulani uende, asema pale panapofukuzwa fukuzwa watu, mimi pale sendi. Innal ladhina yaktumuna ma anzala Allah, hakika wale ambao wanaficha kile alichokiteremsha Allah. Innal ladhina yaktumuna ma anzala Allah, hakika wale wanaoficha alichokiteremsha Allah minal kitabi, katika kitabu, wayashtaruna bihi, wakabadilisha kwa haki hiyo thamanan qalila, kwa thamani pato dogo tu la kidunia. Ulaika, hao, ma yaakuluna fi butunihim, hawana wanachokula kwenye matumbo yao, ila nara, ila moto. Hizo sadaka ulazo, hizo hadia ulazo, unakula moto. Wala yukallimuhumullahu, wala hatokuja kuwesemesha kwa upole Allah watu hao, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wala yuzakihim, wala hatowatakasa. Wala hum adhabun alimu, na watapata adhabu yenye kuumiza. Ulaika, watu hao, alladhina, ndio ambao, ishtarau dhalala, wamechagua upotovu, bilhuda, kwa uongofu wao, wal adhaba, wamechagua adhabu, bilmaghfira, wakaacha msamaha. Allah anauliza, fama asbarahum ala nari, wana uvumilivu gani wa kuja kuvumilia moto hawa? Maana haya wanayoyafanya matumboni mwao hivyo wanazokula hizo sadaka wazipatazo hapo, ambazo zimapelekea wao kuyafanya hayo, wajiona wala sadaka, lakini ni moto, na akhera motoni wataingia. Allah auliza, fama asbarahum ala nari, wana uvumilivu gani wa kuvumilia moto hawa? Maana labda wao washaona si twaweza motoni bwana, si ndio? Una uvumilivu gani we? Hebu huu moto wa duniani tu waweza kuweka kidole angalau dakika moja, waweza we? Na ndio si moto kitu huo, hauwezi wewe. Una uvumilivu gani wa kuvumilia huo? Kama hauna uvumilivu, achana na kufanya haya. La, kama wewe una ubabe waweza kuvumilia, endelea kufanya hayo. Ulaika alladhina ishtarau dhalala, hao ndio ambao wamechagua upotovu, bilhuda, kwa uongofu. Yani walikuwa na uongofu, ndio uongofu umekuja. Kaja mtu ambaye maskini, Mtume Nabii Muhammad sallam amekuja mwenye kuwaongoza watu katika haki, wao wanaficha ili asiwe yeye muongozi, waendelee kuwa wao. Kwa nini waendelee kuwa wao? Kwa sababu wapate kuendelea kugida ile mirija iendelee kumimina kwao. Kwa wamechagua ishtarau dhalala, wamechagua upotovu, wamenunua upotovu bilhuda, kwa kutoa uongofu wao. Ule uongofu ndio thamani ya huo upotovu, wametoa thamani ya uongofu ili wapewe upotovu. Allah aulize, wal adhaba, wamechagua adhabu bil maghfira, kwa msamaha walionao. Wengemweleza yule kwamba huyu ndio nabii wa haki kweli, kaeleza vitabu vyetu, basi ilikuwa wameepukana na adhabu na wengepata msamaha kwa makosa yao. Lakini wanaendelea kung'ang'ania mtu liwalo liwe, akwambia piga garagaza, yuko tayari mpaka akakwange mtu, anakwanga mtu. Shekhe, mtihani misikiti vo nyumba za Allah, watu wakwangiana kwa sababu tu nsijeondoka niendelee kukaa mie. Mtihani huko kwenye mambo ya siasa, watu wakwanga, basi afadhali tuwachie wakwange huko, basi hata misikitini watu wafukia kuku shekhe hivyo na mbuzi wazima wazima kwenye misikiti, kwa sababu tu ya kukaa mtu msikitini.
Au kwa sababu tu akae kwenye madarasa hata kama hajui. Basi na kweli shekhe hang'oki huyo. Kwa masala kamchukua mbuzi mzima mzima kanshona na macho. Kwa nafikiri ile macho kashona mbuzi kweli, mwashonwa nyie. Wale huwa wanatafuta athari tu eti. Kwa nafikiri tiba si nini? Tiba ni athari tu basi. Ni kunasibisha tu. Ni kunasibisha tu, tiba ni kunasibisha tu. Na uchawi hivyo ni kunasibisha. Atafuta kitu akanasibisha basi. Afanya yeye au anasibisha na kitendo cha Mungu. Basi. Aweza chukua uzi akafunga kifundo, yeye afunga kifundo, afanya yeye kifundo. Alafu asema sifungi uzi na mfunga fulani asione kitu chake kisende, riski zake afunga kama ilivyofungika huu na fulani afungike. Shekhe ibakie tena hapo, Allah akubali au akatae tu. Allah akikubali kweli hapiti nzi dukani kwako. Si ndio alofanywa Nabii Muhammad kama hivyo mpaka akateremshiwa ile muawadhati wa min sharri naffathati fil uqad, shari yenye kupuliza kwenye fundo. Si ndio wanafunga vifundo? Basi mwingine achukua mbuzi amfukia nzima nzima, anshona na macho kama alivyokuwa haoni huyu, basi na fulani waumini wangu wasione, wazibe macho wasione. Shekhe afukiwa hamuoni kweli, hata lije kumbi hapa mshazibwa macho. Kasema si shehe letu, si ndio? Shehe letu hilo hilo, shehe letu. Mshazibwa macho. Lakini mpaka Allah afanyeje? Kwa sababu wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Wafika kukwanga watu shekhe humu mwakwangwa misikitini humu, watu wapigana misikitini humu, hatari shekhe. Kuna maustadhi wamesoma kweli kweli, lakini hawata alifu hawataki, kwa sababu tu wayaogopa hayo. Uko wewe jifanye tu kimbelembele uone. Siku mbili shehe kitumbo kama mdudu choko. Watu wako vitandani hawajulikani wa hai au wako wazima misikitini humu. Kwa tukisoma hii sio kama Mayahudi tu, al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Mazingatio yapatikanayo kwenye aya yoyote ikisomwa, kwenye hadithi yoyote ikisomwa, ni kwa kuenea maelezo yake kumhusu kila mtu mwenye sifa kama hiyo, si kuhusisha na sababu ya yule mtu tu ikani yeye tu, hapana. Pamoja na kwamba sababu ni Mayahudi, lakini yamuhusu kila ambaye ana sifa kama ile waliokuwa wakifanya Mayahudi. Wayahudi wakifanya nini? Wakificha sifa za Mtume, lengo lao waendelee kubakia kuwa viongozi ili wapate zile sadaka basi. Na kwa sababu hawakubalika, mpaka masheria wanatunga masheria mengi tu ya kuingizia pesa. Naam, mpaka toba watunga toba. Kuna toba za kuungana sijui kuungana dhambi, sijui unakwenda kutubia kwa wachungaji, si ndio? Ukifanya kosa we basi unakuja tu pale, baba nimefanya kosa. Akuya kosa gani? Ah, nimeua. Ah, Yesu kakasirika sana, kakasirika, unaua wewe. Sadaka ya kuteketeza dhambi. Ukitoa milioni 1 sema ah, bado Yesu kanuna. Umimine mpaka naye sasa kidogo hapo kidogo afadhali. Sasa Yesu kakukubalia. Kumbe achukua yeye enda kula. Alafu uje umwambie aje mwingine aondoke, huyu atabakia, ataondoka kweli? We. Ndio nasema, lakini si wao tu. Haya kwenye Uislamu twawazidi wao sasa hivi. Twawazidi wao. Channel tele tunaandaa. Si masikitini, si madarasa. Tele. Tambo leo kuna sherehe gani ya madarasa? Mtoe nini? Mchango wa kitu fulani. Vitu si vya msingi eh? Na sare, watoto waje na sare kwa ajili ya shughuli hiyo. Tunafahamiana? Mbona mnanuna msinune?
Mimi hutaka watu wakicheka na halafu wanune. Sio ufurahi tu, ufurahi halafu pia unune. Ndio najua ujumbe huwa unafika. Itaandaliwa andaliwa, tuna hazishi hizo. Pengine hata kila mwezi zimeandaliwa. Kitu fulani kuna nini, utaambiwa kuna mchango fulani na sare tupo Watoto wote ukitizama msingi wa hiyo sare pengine wala haina msingi. Lakini tu ni kwa sababu pengine sare kitambaa pengine kinauzwa shilingi 3,000, unaambiwa unataka hichi, lakini unaweza kuambiwa hichi sare hii shilingi 15,000. Yaani kama watu wa harusi enda tafuta kijora dira la shilingi 5,000, anasema natoa sare 15,000. Kwa hiyo ina maana kila moja 10,000 10,000 yaingiza nini? Faida. Harusi yake mwaifanya nyie. Shekhe, haya matumbo haya yanaturejesha nyuma sana. Na ndio maana sisi tukawa hatufiki leo kule tukusudi wako kwa kuendekeza matumbo. Kuna alim katika ulama mmoja aliulizwa na wanafunzi, kaambiwa, shekhe, kwa nini wenzetu waliotangulia nyuma ilikuwa harakati zao za dini walikuwa wakifanya zinafanikiwa, sisi hatufanikiwi? Tofauti yetu na wao ni nini? Akasema tofauti yetu sisi alfiraku bainana wa bainahum hadha. Akaeka hii, asema tofauti yetu sisi na wao ni hii hii. Akaulizwa hii vipi? Akasema ehe, hum kanu ya'malu lislahi hadha, wao walikuwa wakifanya matendo kwa kutengeneza hapa. Hapa kuna nini? Moyo. Lakini sisi tunafanya kwa kutengeneza wapi? Hapa. Eka tu hii yafika wapi? Wewe eka tu hapa, alafu yafika wapi? Ndiyo tofauti yetu. Sielewa hata tukiswali tunalofanya twafanya kwa kutengeneza hapa. Usishangae hata kuswali unkuja wapo waswali, kwa sababu siku moja ulisomewa hadithi kwamba mwenye kuswali apata faida tano. Kwanza apewa kitabu chake kwa kulia, yote hata habari una akipata kulia hata huna. Sijui ataingizwa peponi pasi na hesabu hiyo, hata habari una wewe, lakini atarahisishiwa riziki zake. Asema maisha tu yashakuganda, sema kumbe maisha ya mepesi, wacha nswali tena, haikukosi kwa sababu we waswali maisha tu yapate girisi yalainike. Hata mkikasirika ndio uhakika ulivyo. Sasa Allah anauliza, fama asbarahum ala nari, wana uvumilivu gani wa moto hawa? Dhalika, lakini yamekuwa hayo, subhanallah, bi anna Allah, ni kwa sababu Allah nazzala alkitaba bilhaqi, ameteremsha kitabu chake kwa haki. Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, na hakika wale wenye kukhitalifiana kwenye kitabu cha Allah, la fi shikakin baidi, hawa wamo katika shikaki, yamo katika ushindani tu basi, tena baidi, ushindani ulikuwa uko mbali na haki. Dhalika, yamekuwa hayo, bi anna Allah, kwa sababu Allah nazzala alkitaba bilhaqi, ameteremsha kitabu kwa haki. Wa innal ladhina ikhtalafu, na hakika wale wenye kukhitalifiana fil kitabi, ndani ya kitabu, la fi shiqaqin baidi, wamo katika ubishi, tuna ushindani ambao uko mbali na haki kabisa. Kwa hiyo moto unawasubiri.